Uliona Pablo alimwanzisha Chris Mugalu kama mshambuliaji pekee pale mbele, lakini kosa kosa zilikuwa ni nyingi. MK14 alivyoingia Meddie Kagere akaonyesha kwamba bwana, uliniacha nje, lakini mimi nimekuja na natafuta goli. Mpaka sasa hivi nadhani atakuwa kwenye nafasi ya 4 au ya 5 katika ufungaji, 3, 4, 5 nadhani kitu kama hicho. Ni kitu gani ambacho bado kinamsumbua Pablo Franco kwenye kikosi chake pale, hasa pale kwenye umaliziaji?
Tuseme kwamba utasema kwamba makocha always wanafundisha mbinu, lakini hamfundishi mchezaji jinsi ya kufunga goli. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua akikaa hapa atafungaje. Kwa hiyo katika ile mechi ya jana kumwanzisha Chris Mugalu, tuna track back mechi ya mwisho ambayo alicheza na US Gendarmerie. Tunakumbuka kwamba Mugalu alipiga goli mbili. Kwa ile confidence yake ya goli mbili ambazo alizozipata huku, huwa alikuwa tayari yupo katika ile hali kwamba anaweza akacheza na akawa na nguvu yake pia uwanjani. Kwa ile kuanza na Mugalu nadhani alifanya kila kitu sahihi, lakini pia wanasema kwamba ukiwa unakimbizwa msifie na anayekukimbiza. Kwa hiyo tunasema kwamba tumpe sifa zake Musa Mbisa, alikuwa katika sehemu sahihi. Isipokuwa Mugalu kila alikuwa akipiga zilikuwa nafasi ambazo alikuwa anazipata ni sahihi na kipa alikuwa eneo sahihi. Kwa hiyo tumsifie pia golikipa kwa kuweza kuokoa ile michomo. Ndio.
Nikukumbushe tuko na Alfred Mapunda, moja kati ya watu ambao wamebobea kwenye ujenzi. Ni watu ambao pia wana, nadhani pia mwanzoni hapo umeona kazi zao ambazo wanazifanya. Kwa hiyo kama unahitaji kupata kujengewa nyumba kuanzia chini hadi finishing, yani kila kitu unahamia tu, basi ni vyema zaidi ukamtafuta kupitia namba za simu ambazo aliweza kuzitaja. Alfred Mapunda anapatikana Ukonga, Mombasa, jijini Dar es Salaam, lakini pia ni sehemu moja wanapaita Moshi Bar. Hii itakuwa ni poa na nyumba yako itakuwa ni safi, mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Tunarudi tena kwa mchambuzi wetu, sio? Na tunataka tujue kwamba goli ambalo lilifungwa na Meddie Kagere, goli la mwisho analizungumziaje? Bwana George, goli la mwisho la MK14 unalizungumziaje lile goli?
Ni goli zuri. Wage wanasema kwamba form ni temporary but class is permanent. Kwamba mechi ya Simba na Coastal Union, Coast baada ya kupata lile goli moja wakawa kama wamerelax fulani, wana dribble mipira mirefu, yani unnecessary, mtu anakaa na mpira muda mrefu. Nakumbuka kama sikosei, ni upande wa kulia mchezaji mmoja alikuwa na dribble akakosea, Mohamed Hussein akapiga pasi ndefu, akapiga pasi ndefu, pasi kwa kitenge, aliunao ule mpira ambao ilisababishia kupata kadi ya pili ya njano na kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Ndipo hapo ilipopigwa faulo, basi Meddie Kagere kautapini mpira ukawa goli. Kwa ile ni kwamba Meddie Kagere huwaga ni mchezaji ambaye huwa hakati tamaa. Yeye akifuatilia, akiona jambo lake lazima atalihakikisha linatokea. Kwa hakati tamaa, kwa aliweza kufuatilia ule mpira akaupata na kafunga goli. Mambo yakawa mazuri kwa upande wa Simba na Coast yakawa na maumivu na futari yao katika kufuturu jioni ile.
George anakuambia Coast wana maumivu na futari yao wakati wanafuturu jana.